Baba Levo alifeli tena?
Alikuwa na uwezo kuongeza mke wa pili.
Ah, bwana mimi sishauri, mimi ningegoma.
Simama, hebu geuka.
Mimi kiukweli nikimwangalia Asma, unajua sasa hivi jamani, nawapa tu siri, wanaume wengi wanapagawa na huyu mtoto.
Wacha.
Wanaume wengi nawapa hii siri, wanapagawa na huyu mtoto. Yani sio kwenye DM kufuata, yani kumfollow, kumfuatilia, the way anafanya comedy zake, the way anaonekana, wanapagawa sana na Asma. Kwa hiyo katika kitu ambacho ningeumia ni kusikia Baba Levo anamdate huyu mtoto mpaka sasa hivi. Yaani nashukuru hata ile penzi lilikufaga. Kwa sababu Baba Levo amdeserve Asma.
Kweli kabisa.
Yaani mtu na kitambi kile bwana, wewe ndo kamiliki mtoto mkali hivi wewe bwana, wewe wapi na wapi? Alafu kinachomweka nani pale mama nani pale inajua ni kwa sababu ya maokoto. Sasa hivi Baba Levo anaokota. Ana hela.
Kwa hiyo
Ah, hapana, sio au tuangalie hela, tunaangalia pia na muonekano. Sasa hivi anatengeneza brand yake.
Wazazi lakini wazazi wale.
Eh? Ndio ni wazazi, lakini tunaangalia sasa Baba Levo, yani tunaongelea ile kimuonekano. Hadi kuwa na Asma, mtu mwenye kitambi. Kwani unapenda vitambi?
Labda Asma unasemaje?
Eh? Hawezi kupenda jamani, mtoto kama huyu ndo anakuwa, hawezi kupenda na mwanaume mwenye kitambi bwana.
Asma, umejifunza nini kwa Baba Levo?
Naona aibu.
Baba Levo anisamee jamani. Asma kiukweli mimi sikuwa napenda, yani nilisikitika sana, lakini ulikula vitu vingi wewe China.
Anaumia, anatamani jumba lile anaumia hapo.
China. Lile jumba aliishi mwali, wasikutishe, aliishi lile.
Jumba lile alitamani.
Kwa kamari zile aliishi.
Ndio ule nimesema kweli wanawake wana huruma.
Kelly, kuna hili kidogo natamani ulitilie na neno tunalifahamu kwa undani zaidi. Ilikuwa inasemekana Zuchu alipanga kutoka na Diamond hivi karibuni, na ikasemekana pia kwamba Zuchu pia alikuwa anaomba kuondoka, wakati Mnuza Mbosso kusema pia anaondoka. Kwa hiyo ikaja kama wote wawili wataondoka wakati mmoja, lakini juzi bana tumewaona Dodoma wakiwa wawili wanatembea pamoja.
Wako pamoja Dodoma.
Kwenye hili umefikia wapi na ndio imefikia wapi na ugomvi pia umeisha ama kuna nini kinaendelea katikati yao?
Kiukweli tunaweza kusema
Kwani na sawa.
Sio bwana pia ananiambia kama tumeendana na Asma hivi pia anaweza
Antoe soko. Antoe sokoni.
utoke sokoni.
Sawa. Eti anaangalia ki gentleman.
Pia usiogope funguka.
Eh?
Usiogope.
Nifunguke? Ah, utakimbia.
Kumbe uko serious?
Utakimbia.
Yeah, kweli.
Uko serious? Api.
Mimi nilikwambiaje jamani, huyu ndo yani usione wanaume wote waangalia, wanatamani hata kuchukua namba yake.
Unasemaje?
Utasema nini mie jamani?
Huyu kasema milioni 30 tu.
Chanja mshenga mshenga.
Mweka hazina huyu hapa jamani, kwenye michango ya waandishi utachukua michango ya
Yoyote anayetafuta amuone Machanja kwanza.
Ah,
Ah, senior huyo.
Alafu mama Chanja, umeachana na baba Chanja?
Kwani tuachane?
Hajaachana.
Mbona ndiona analia huyu jamani kabisa, au ulikuwa content?
Sasa nyinyi sisi watu wa content.
Sana deka, yani hao wanakuzikana.
Hey, yani ndiona amekata na simu kabisa, yani amekataa kabisa, yani eti ana
Sema huyu Mungu kamsaidia
Tangazo la
wanafiki hawa.
sana kwenye hayo. Ah, amenyooka.
tangazo.
Wanafiki. Sema wamedumu. Huyu toka TikTok inaanza inaingia Tanzania yuko na baba Chanja.
Sana. Sana.
Kweli mvumilivu.
Karuka sarakasi, Bachanja yupo. Yupo.
Kweli mvumilivu.
Unafuatilia sana.
Lina akili ndo maana.
Sio rahisi. Kudili na dish kama hivi.
Alafu mbona sasa tumuone? Mbona unamficha ficha sana? Unaogopa nyaku nyaku mjini.
Ni mposti kwanza kuniongelea paka kama Diamond na Zuchu. Ah we. Hiyo mtasubiri. Hiyo nayo mtasubiri.
Yamekuwa hayo.
Hiyo nayo utawadanganya.
Hata mimi balozi mwenzio kunionyesha baba Chanja ni huyu.
Hiyo nitakudanganya.
Ai jamani, tumemaliza jamani.
Habari zenu ndugu zanguni. Wazima. Mimi na kwa majina naitwa Asma Majid Sylvester, hayo ndio majina yangu ya NIDA, almaarufu kama Asma Jamida. Kipekee kabisa kwanza nishukuru Mungu kwa kuwa hapa na kuwa ambassador kabisa wa product yetu ya Miss Fia Organic Oil. Kwa hiyo tutaonana sana huko mijini tukiwa tuna produce hichi kitu Miss Fia Organic Oil. So ni hayo tu ndugu zanguni, mengine nadhani tutaendelea nayo hapa hapa. Asanteni sana. Sasa mimi mwenyewe kabla Roja hajaongea nimkaribishe Mama Chanja.
Machanja nadhani anaweza kuongelea kidogo. Asma, endelea kukaa hapo.
Hapo hapo, iko karibu.
Okay, habari zenu waandishi wa habari.
Salama.
Okay, kwa majina mimi naitwa Esther Lackson, known as Mama Chanja kwa mitandao ya kijamii, na ninafurahi kuwa hapa kama balozi au kama mmoja wa mabalozi wa product yetu ya Miss Fia, na lengo kubwa kuwaita hapa ni uzinduzi Wa product yetu ya Miss Fia kuipeleka mjini, kuipush ionekane, au Miss Fia inasaidia nini katika ngozi. Kwa mengine mengi yataendelea tukiwa hapa. Asanteni.
Kunishukuru baadaye. Pia nizungumzie kwa mawakala. Najua kuna watu wengi watakuwa wameona, so wanahitaji uwakala. Mnaweza mkanicheki mimi, mkani DM, mkanipigia, namba zangu ziko za simu ziko kwenye peji yangu. Mimi nitakudirect vizuri kabisa namna ya kuzipata hizi na uweze kuzisambaza mikoa yote. Yaani tutasambaza mikoa yote na pia tutatoka nje ya Tanzania. Nashukuru.
Asma, karibu.
Haiko hiyo tu, ziko nyingi.
Zipo tatu.
Ziko tatu, ngoja kwa sababu
Kila mmoja apambane na yake.
anajua hapa. Sasa nimerudi tena kwa mara nyingine tena. Mimi nisiwe muongo. Sawa. Hii hapa hii. Nimetumia mara hii mara moja. Na niitumia kwa sababu gani? Niliambiwa hii hapa inasaidia sana kwenye harakati. Sisi tunajua na wenzetu watafuta ugali. Jua mara umeenda huku mara umeenda wapi. Sasa hii hapa inakusaidia sana. Lakini kingine ambacho mimi nilikuja kupenda kuhusiana na Miss Fia Organic Oil iko hivi. Sasa hivi kuna product nyingi sana zinaingia sokoni, original, kuna fake. Zile fake zinaharibu watu ngozi kama mmeona. Zikikuharibu ngozi zile, dawa yake ni nini? Dawa yake ni hapa Miss Fia Organic Oil. Kuna mtu kaungua na kipako kiasi kwamba ukimwangalia ukajua alipata ajali au aliungua na moto. Kumbe ni kipako tu ambacho akitumia cha fake. So nini solution? Ikaja hii hapa Miss Fia Organic Oil. So mimi kwanza Asma Majid, yani nafurahi kuwa miongoni mwa familia ya Miss Fia Organic, kuitambulisha kuja mjini na tutaitumia vizuri. Na kama alivyosema Pakele, ukishakuwa huko sehemu fulani ambayo unaangaliwa hata kwa jicho dogo tu, so ile kidogo tu, kuna baadhi ya vitu hutaki kuwadanganya watu. So sisi hapa sisi tumelibeba. Tumia hii product ya Miss Fia Organic. Tumia product yote, kuna hii hapo, kuna 24K hapa gold.
24.
Tumia hii, kuna hii Miss Fia, kuna hii hapa almond. Tumia zote hizi hapa. Utakuwa unaangalia ipi na kufaa wewe unachukua. Lakini kutoka wapi? Miss Fia Organic Oil. Then baada ya hapo utakachokuja kukipata lazima utaturudia sisi, na sisi hatutokata tamaa kukipeleka hichi kitu mjini. So mimi ni washauri tu watu, twende pamoja. Unajipenda, tumia Miss Fia Organic Oil. Nadhani mimi sitaki kuongea sana, ni hayo tu. So Esther Maruisi, unaweza ukachangia chochote.
Haya jamani, wenzangu wameshindilia, wamejazilizia, wameongea mengi, wameongelea siko product tatu eh?
Yeah.
Zote zinatokea kampuni moja.
Na ni nzito.
Hazijachakachuliwa. Wameongea mengi, wamezidadavua vizuri product zetu. Mimi nahisi ni hayo tu jamani. Miss Fia ndo imekuja, ipo mjini. Wale warembo ambao wameharibika, wapo watu ambao wameharibika ngozi, mtu ambaye hawezi hata kutoka nje, unakuta mtu ameungua na jua, unakuta mwingine yeye alikuwa ni